Babu sifati swala. Mlango huu unazungumzia namna ya kuswali. Vipi unaswali swali, vipi unaswali. Najua si wote wanaingia msikitini wanaswali, sio wote, hapana. Kwa hiyo huu ni mlango unazungumzia namna ya kuswali. Tutaanzia hapo, najua tulisogea kidogo, ni mlango huu huu babu sifati swala, tulisogea kama karatasi nne, lakini nimeanza upya kwa sababu ni muda mrefu, ili kupata tadhkiri, kujikumbusha zaidi, lakini sio kujikumbusha na kujiweka vizuri zaidi. Na mimi kadri ninavyosomesha ndo naweka vizuri zaidi. Arkanuha 13. Kwanza mwenye kitabu anatufahamisha nguzo za swala ziko 13. Arkanuha 13, nguzo za swala ni 13. Sasa wengi hapo tumesoma mabadul fiqhi juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tutaona pale arkanu swala 14. Kuna vitabu vingine vile mkivisoma mtakuta viko mpaka 17. Ziko zingine 13, lakini zote hizo ni arkanu swala, na idadi hizo ukizichunguza na ukienda kwa umakini kabisa pale ndani ya hizo hizo ibara utaona huyu alihesabu hii nguzo na huyu aliichanganya katika nguzo hii ikawa ni nguzo moja. Unaelewa eh? Lakini si kwamba haipo, yeye alichanganya nguzo hii akachanganya na hii akafanya yote ni nguzo moja, kisha huyu akahesabu nguzo hii ajitegemea na nguzo hii ajitegemea, huyu akapata 13, wote wako sawa sawa, huyu akapata 14, huyu akapata 17. Kwanza ania tu ni nia, nguzo ya swala ni nia. Fa in salla fardan, ikiwa mtu ataswali fardhi, yani swala ya fardhi, wajaba qasdu fi'lihi wa ta'yinihi, ni wajibu akusudie. Kama ikiwa swala ni ya fardhi, ni wajibu akusudie fi'lihi, kile kitendo cha swala, lakini watayini, na ainishe ile swala. Hapo imeandikwa ta'yinu wa ta'yini, ta'yinu ta'yini, ta'yinuhu. Haya, na afanyaje? Na aikusudie. Kwa ikiwa na swali fardhi, kuna mambo mawili, nia. Kwenye nia kuna mambo mawili. Kwanza kuna kukusudia kile kitendo na kuna kuainisha. Si tumeelewana hapo eh? Kukusudia maana yake ni kule kusema uswali, uswali ndio inaitwa qasdu fi'li, kukusudia tendo. Alafu wa ta'yin ni kule kusema vipi? Fardha, ikiwa ni fardhi lazima uwekee ta'yin. Uswali nini? Fardha ndio ile kuainisha unaswali nini. Kwa hiyo ni wajibu kukusudia na kuainisha, kukusudia kitendo na kuainisha hicho unachokifanya. Wal asahu, lakini kauli iliyokuwa sahihi zaidi, ujubu niyati lfardhiya, kumewajibishwa, manake ni lazima ile nia ya ufaradhi iwepo, duna lifadha, isipokuwa ile ya ifadhati ila Allahi taala, ile nia ambayo ya kutegemezwa kwa Mwenyezi Mungu, hiyo si wajibu. Lakini ile usalli fardha, ile nia ya ufaradhi, Sheikh anasema ni wajibu. Nia ya ufaradhi ni wajibu, duna lifadha, kinyume na ile nia ambayo inatiliwa alifadha, kwa kutegemezwa ila Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu. Ile kusema mfano usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi, lillahi ndo alifadhati ila Allahi taala. Ile kuleta lillahi taala, ile lillahi si wajibu. Wajibu ni upi? Wajibu ni upi? Ni kuainisha fiili ambaye kitendo ni kipi? Uswali. Kisha kukusudia, kisha kuainisha kitendo. Kitendo chenyewe ni cha kuswali nini? Fardha. Sasa hii nia ya ufaradhi shekhe ndo anasema ni wajibu, dunal ifadhati ila Allahi taala, Kinyume na ile nia ya kutegemeza mwishoni, kutegemeza kwa nani? Umeelewa hapa eh? Kuweka lillahi taala si wajibu. Wa annahu, na mambo yalivyo, yasihu ladau biniyati lqadai wa aksuhu, na imesihi biniyati lqadai ukaswali faradhi ile ambayo si ya kulipa kwa nia ya kulipa, ni ya dhuhuri, unaswali katika wakati wake. Sasa wewe badala ya kusema usalli faradha salati dhuhri adaan, ukasema qada ya dhuhuri nalipa, kumbe hii ya dhuhuri ni ya sasa, wala hulipi. Sasa imemtokea mtu akaswali kwa nia ya kufanyaje? Kwa nia ya kulipa, wakati swala ni ya kutekeleza ya adaa. Wa aksuhu, na kinyume chake akaswali vipi? Swala ya kulipa kwa nia ya ada. Hii ni swala ya kulipa, yeye akaswali kwa nia ya nini? Ya kutekeleza. Usalli fardha salati dhuhri adaan, wakati swala hiyo ni qadha. Imejuzu kufanya hivyo. Inaweza ikamtokea mtu akaswali adhuhuri kwa nia ya qadha, na wakati yeye anatekeleza na hadaiwi, amesihi katika sala yake, hakuna haja ya kukata ile swala au kinyume chake. Mupo wanaflu dhul waqti au sababi kalfardhi fima sabaqa, na swala ya sunna dhul waqti, swala ya sunna yenye wakati maalumu, au sababi, au swala ya sunna ambayo ina sababu, kalfardhi fima sabaqa, hii nayo ni kama ile swala ya faradhi kama ilivyotangulia kwamba kasdu fi'lihi wa ta'yinu, ni lazima ukusudie kitendo na uainishe katika swala ya sunna, ambaye hiyo swala ya sunna kwa masharti mangapi? Mawili, iwe ni swala ya sunna yenye wakati maalumu au swala ya sunna yenye sababu maalum. Ikiwa ni hivyo basi, na hiyo swala ya sunna uitilie, uikusudie katika ile kasdul fi'li, lakini pia uiwekee taayini. Mfano na swala za sunna nyingi. Sasa chukua swala ya sunna ambayo dhul waqti yenye itakuwa swala gani? Dhuha ina wakati maalum, si ndio? Eh? Sasa swala ya dhuha ukiiswali sharti zake za nia zitakuwa kama sharti za juu, ndo anasema kama sabaka kasdu fi'li wa ta'yini, uswali iwepo, kisha sunnata nini adhuha, sunnata duha, umeelewa? Lakini hii nilikuwa swala yenye wakati au sababi au swala ya sababu, mfano swala ya kusufi na khusufi, kusufi kupatwa kwa jua, kusufi kupatwa kwa mwezi, ile imeswaliwa kwa sababu maalum, kumepatwa jua. Swala ya kusufi ni swala ya sababu, basi na yenyewe ni wajibu kama ilivyokuwa katika nini faradhi, uainishe na ukusudie. Wa fi niyati nafliya wajahani. Sasa katika ile swala ya sunna ya nia kuna namna mbili. Nia katika sunna yake nia katika nia yake sunna katika nia, swala ya sunna katika nia yake kuna njia ngapi? Mbili. Qultu, nasema mimi Imamu Nawawi, as-sahihu la yushtaratu niyatun nafliya wallahu a'lam. Ile nia ya usunna Alimamu Nawawi anasema mimi nimeweka si katika masharti kule kusema nini sunnata duha, sunnata duha, ile sunnata duha, yeye anasema a, si katika nini, katika masharti ya nia, lakini katika swala ya nini ya sunna. Wayakfi fi nafli almutlaq, lakini inatosheza katika fi nafli almutlaq, katika swala ya sunna almutlaq, sunna yoyote ile, sunna yoyote, fi'lu swala kuna tosheza Mtu kutia nia ya kitendo cha swala, kutia tu nia ya kitendo cha swala, hiyo sunna laisa dhul waqti au laisa dhul waqti au laisa dhus sabab, si sunna ya nini? Laisa dhi waqtin wa laisa dhi sabab, si sunna ya sababu, si sunna ya wakati. Sasa ikiwa ni sunna nyingine tu yoyote, basi shekhe anasema inatosheza kutia nia ya kusema nini? Uswali, yatosha. Waniyati bilqalbi, waniyatu bilqalbi. Lakini shekhe bado anatueleza kwamba na nia mahala pake ni moyoni. Wayundabu natqu qubaila takbir, lakini ni sunna na imependekezwa na imesunishwa itamkwe kubaila takbir, kubaila takbir, mwelekeo wa takbira, lakini nia iko moyoni, kuitamka ni sunna. Sasa usije ukawa umeitamkania katika mdomo, lakini katika moyo hakuna. Ukiwa utatamkania katika mdomo na katika moyo hakuna, manake nia haijapasa. Lakini ukiwa umeitamkania katika mdomo na katika moyo, umepasa ili ya moyoni na umepata sunna ya mdomoni. Athani, nguzo ya pili, takbiratul ihram, ni mtu kuleta takbiratul ihram, ni nguzo ya pili ya swala. Wayataayanu ala alqadir, lakini takbiratul ihram imewajibika, ni lazima ala alqadir, kwa yule anayeweza kusema Allahu akbar, ni lazima afanye hivyo, aseme hivyo. Wala tadhuru ziyadatan, wala tadhuru ziyadatun, wala haitodhuru ziada. La tamnau lisma, ambalo halizuii jina la Allahu akbar, ziada hiyo yafaa. Kallahul akbar, kama mtu kuongeza alifu na lamu katika Allahu akbar, mtu akasema Allahul akbar. Sasa hapa imeongezwa alifu na lamu. Sasa shekhe anasema haidhuru kwa sababu haibadilishi ile takbira, bado itabaki pale pale. Wakadha, na hivyo mtu kusema hivyo hivyo Allahul jalilu akbar, bado akbar itabaki pale pale, kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa mkubwa, Mwenyezi Mungu mtukufu ni mkubwa. Fil asahi, katika kauli iliyokuwa nini hapo, maana yake pana mukabala wa kauli hii kwamba kuna mushkeli katika kauli nyingine, na ndio maana imekuja fil mukabala wa kauli hiyo. Kauli itabaki ile ile Allahu akbar, la akbarullah, na si kugeuza vice versa, mtu akasema akbarullah badala ya Allahu akbar, akasema kama shida ni akbaru, basi mimi nageuza akbarullah. Hapana, ala sahihi, na hii haina mushkili kwa namna ilivyopokewa. Waman ajaza, na yule atakayeshindwa kusema Allahu akbar, ile ya kwanza ya takbiratul ihram, tarjama ataleta kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu, ndio maana ya tarjama. Usi anaweza kusema Mungu ni mkubwa, basi aseme Mungu mkubwa. Lakini wawajaba taallum in qadara, lakini ni wajibu aende akasome hiyo Allahu akbar, aende shule amtafute mwalimu mpaka iweze Allahu akbar in qadara, ikiwa kuna uwezekano wa kwenda kusoma. Wayusannu rafu yadaihi fi takbirihi, na kumesuniwa kunyanyua mikono. Sasa ile takbira ya Allahu akbar, kule kusema Allahu akbar ni fardhi, ni tofauti na kunyanyua mikono. Kwa hiyo kusichanganywe kunyanyua mikono na kusema Allahu akbar. Kuna mtu anaweza kanyanyua mikono na ile Allahu akbar hajasema. Sasa yusannu rafu yadaihi, sasa ni sunna kunyanyua mikono yake miwili fi takbirihi, katika kule kuleta Allahu akbar. Allahu akbar fardhi, mikono ni sunna. Hadhwa munkabai, kama ilivyokuwa kawaida kuielekeza katika nini? Mabega yake. Ile mikono ielekezwe katika mabega na sio kwenye masikio wala kujua kichwa, kwenye mabega. Wal asahu, lakini na ilokuwa sahihi zaidi, rafuhu ma ibtidaihi, ni mtu kuinyanyua ile mikono yake miwili pamoja na kuanza kwake takbira Allah, ndio mwanzo na yeye alete takbira.
Wajibu qarnu nia, lakini pia kumewajibu au imewajibika au ni lazima kuikutanisha nia bitakbirati, kwa kuleta takbira. Usalli fardha salati dhuhri, usalli fardha dhuhri arba rakaati lillah, Allahu akbar, aikutanishe ile takbira na nia. Waqila, na kumesemwa yakfi fi awali, inatosha mwanzoni tu. Ukishasema mwanzoni Allahu akbar, yatosha, si mpaka yukutanishe na nini, na nia. Athalithu, ya tatu, alqiyamu fi fardhi alqadir, ni kusimama katika fardhi kwa yule mwenye kuweza. Wa shartuhu, na sharti la kusimama, nasbu faqarahu, ni kusimamisha mgongo wake. Fa in waqafa munhaniyan, na mtu akisimama hali ya kuwa ameinamia, au maila, au akisimama hali ya kuwa amemili, na kumili manake ni kumili kwa upande mmoja, au mailan, au amesimama kwa kumili, bihaithu, ule msimamo aliosimama kwa namna ambayo la yusamma qaiman, hata mtu akipita hasemi huyu amesimama, lam yasiha, kile kisimamo hakitusihi. Athalithu alqiyamu fi fardhi, ni kusimama katika sala ya fardhi, lilqadir, alqadir, kwa yule mwenye uwezo. Wa shartuhu, na sharti la kusimama, nasbu faqarahu, ni kusimamisha mgongo wake. Fa in waqafa munhaniyan, mtu akisimama hali ya kuwa ameinamia, au mailan, au amemili upande mmoja, bihaithu la yusamma qaiman, kwa namna ambayo haitwi ni mwenye kusimama, lam yasiha, swala hiyo haituswihi. Fa in lam yantiq, fa in lam yutiq intisaban, kama hatoweza kusimama wima, wasara karakiin, lakini amesimama kule kusimama kwake, waswara karakiin, akawa ni kama mtu alorukuu, lakini ndo alhamdulillah, ndo simama yake. Hata ukimuuliza huyu ndo anavyosimamaga, wanasema ndio. Lakini wewe ambaye umetoka huko kwenu ukimkuta unasema huyu kafanyaje? Karukuu. Hapa mnaelewa? Fa in lam yuntiq, fa in lam yutiq, fa in lam yutiq, fa in lam yutiq, ikiwa hawezi intisaban, kusimamisha mgongo wake sawa sawa, kusimama intisaban, kusimama sawa sawa. Sasa hawezi kusimama sawa sawa, waswara karakiin, akawa ni kama mtu alofanya nini, alorukuu. Haya, simama sasa wewe. Nani atasimama? Hebu simama Mwarabu, haraka haraka, fanya kama umerukuu. Ah, ishia hapo. Rudi rudi hapo, usishike magoti. Huyu kasimama hapo. Sasa kuna vizee, Mwenyezi Mungu asitufikishe huko. Kama unataka kufika huko sawa, lakini kuna wazee ndugu zangu wameinama hivyo. Ukimuuliza mzee amerukuu amesimama, watakwambia amefanya amesimama. Sasa akiwa ndo kusimama kwake ni hivi, yani ndo umbile lake kusimama kwake ni hivi, sheria inasemaje? Fasahihu annahu yakifu kadhalika, kauli ilikuwa sahihi, huyu asimame hivyo hivyo, asiseme a mimi nasimama kwa kuinamia, acha nichukue kiti nivute nikae, kwa sababu kuna huu utaalamu wa hapa mjini. Yani hapa mjini hapa kuna watu wengi wanasali kwenye vile viti vile. Kwa nini hawezi kusimama vizuri? Lakini sheria inataka vile atakavyosimama ndo asimame hivyo hivyo, sheria inataka hata kama atakuwa anasimama kama amefanyaje, amerukuu. Annahu yakifu kadhalika, sheria inasema asimame hivyo hivyo. Wayazidu nhinaahu, na azidishe kule kuinama kwake, lirukuihi. Umeona imeandikwa inhinaahu kwa sababu huyu tayari ni al-inhina al-inhina itakulichagua huko sawa. Sasa wayazidu inhinaahu, azidishe kule kuinama kwake, kwa sababu huyu kile kisimamo kilikuwa cha al-inhina, kisimamo ni cha al-inhina, kasimama kama amerukuu, si ndio? Sasa akienda kama amesimama kama amerukuu, akirukuu atafanya nini? Sasa azidishe katika kule kuinama kwake, Lirukuihi, katika rukuu yake, azidishe kuinama katika rukuu yake, in qadara, lakini kwa sharti pia akifanyaje? Akiweza. Akishindwa, maana yake aendelee kurukuu na kusimama, ndo huko huko, hakuna tofauti. Mupo? Walau amkanahu alqiyamu duna rukui wasujudi qama, na ikiwa atashindwa, walau amkanahu, na ikiwa itamyumkinika kwake, manake ataweza huyo, alqiyamu, kusimama katika swala, anaweza kusimama katika swala, duna rukui, lakini kurukuu hawezi. Ndio maana imekuja duna, sio kinyume na kurukuu, manake hawezi kurukuu, lakini kusimama anafanyaje? Unajua watu wako eh? Wewe unaweza ukashangaa anawezaje kusimama alafu hawezi kurukuu? Kwani alisimama vipi mpaka ashinde kurukuu? Miguu imekataa. Sasa ikiwa ataweza kusimama duna rukuu, lakini kurukuu mtihani, wasujudu pia kusujudu hawezi, qama, Shekh anasema huyu asimame, asimame. Wacha ujanja bwana, fanya nini? Simama. Wafaalahuma biqadri imkanihi, faalahuma alalfu litathnia lirukui wa alafu asujudu na rukuu anavyoweza yeye. Sasa atafute namna ya kurukuu atajua, lakini wakati wa qiyam asimame. Kurukuu si hawezi, akae sasa kwenye kiti au arukuu anavyoweza yeye, hakuna neno. Ehe, imefikia wakati wa kusujudu, kaa kwenye kiti au kasujudu au piga magoti, utajua wewe. Lakini ukifika wakati wa kusimama, kwa nini usimame? Unaweza kusimama. Maustadhi, mtoe maelezo haya misikitini, mkipata fursa mseme. Kuna ujanja mkubwa mjini, wazee wengi wa mji huu wanaswali kwenye viti, wazee wengi. Sasa wale wazee mara nyingine si makosa yao, hakuna mtu wa kumwambia yule mzee, we mzee, si unaweza kusimama eh? Simama, alafu ukitaka kurukuu kaa kwenye hicho kiti chako, yaani kiti kikae pale pale. Ukitaka kurukuu ndo fanyaje? Ukae. Ukitaka kusujudu ukae. Tena unamuuliza huku namdodosa vizuri, isije kawa hata kurukuu anaweza huyu mzee, shida ni kusujudu tu. Hii sasa yeye anaunganisha vyote. Misikiti yetu yote ya mjini, mimi ni mtoto wa hapa mjini, nimezaliwa hapa mjini, wazee wote ninawafahamu, naelewa. Sasa tafsiri za watu za klipu hii inaweza katembea, tafsiri zinaweza zikaja nyingi. Ametukana wazee bwana. Wazee tumeanza kuswali siku nyingi kwenye kiti sisi. Akuswali kwako siku nyingi sio kwamba ndo kuswali kwa sala yako. Mafhumu? Walau ajaza anil qiyami qaada, akishindwa kusimama, miguu imeshindwa kusimama, shekhe ndo anasema akae kaifasha vile atakavyoweza yeye, lakini waftirashuhu afdalu min tarabbuihi fil azhar, lakini kukaa kwake, huyu kashindwa kusimama, anaswali kwa kufanyaje? Kwa kuketi. Sasa kule kuketi kwa kuswali iftirashu ndo bora, kukaa kikao cha iftirashu, yani ile atahiyatu ya kwanza, kile kikao cha atahiyatu ya kwanza, mtu anayekaa kwa kuswali basi akae hivyo, ni bora zaidi min tarabbuihi, kuliko kukaa nini tarabbu fil azhar, katika kauli nini sawa. Tarabbu ni mkao huu niliokaa au nilokaa mimi, huu ndo tarabbu. Huu mkao ndo unaitwa nini? Tarabbu hiya aljulusu, ni mkao ambao tana qadamaihi tahta fakhdhaihi mukhalafa huma, kupishanisha miguu ikae chini ya nini? Ya mapaja. Wayukrahu liqaau, lakini ni makuruhu kabisa kukao mkaa wa mbwa. Aliqaahu waljulusu ala aliyatihi wanasaba saqaihi wa fakhadhaihi, ni mkao wa mbwa, mtu kukaa mkao ambao makalio yanakaa chini, kaa hivi hivi. Sasa huyu ameweka makalio chini, lakini miguu kainyoosha, ndio inaitwa al-iqaa. Na wengine wanasema iqaa ni hivi hivi, ile kikao cha istiraha, wengi mnakaa istiraha hivi. Kwa hiyo wanasema pia ni miongoni mwa mikao inaitwa al-iqaa, ni makuruhu kukaa mkao huu. Bi ayajlisa ala warakiha ala warikaihi, imeelezwa iqaa ni mtu kukaa kwa warakai yake, yani makadi yake, Mtu kalia makalio kabisa, kisha nasiba rukbatai, kisha akainyoosha nini? Akanyoosha magoti yake, akanyoosha magoti yake, akalie makadi, yani makalio, alafu anyooshe nini? Magoti. Magoti haya yananyooshwa kama miguu, yani magoti yananyooka kama miguu kule, haiwezekani. Maanake ni kukaa alafu na ile miguu kuikunja ili magoti yafanyaje? Yanyooke kama nilivyokaa mimi. Thumma yanhania lirukuihi, eti kisha akikaa hivyo atakuwa anainamia katika rukuu yake, bihaithu tuhadhi jabhatuhu, kwa namna ambayo anaelekea tuhadhi, anaelekea au kuelekea jabhatu nini, paji lake la uso, ma kudamu rukbataih, pamoja na mbele ya magoti yake. Hivi narudia tena, akikaa hivi alafu yeye atakuwa na tuhadhi rukuihi, yanhani lirukui, atakuwa anainama kwa ajili ya kurukuu, bihaithu tuhadhi jabhatuhu, kwa namna ambayo hii rukuu ambayo inaelekea paji lake la uso, ma kudama rukbatai, mbele ya nini, ya magoti yake mawili. Yani akirukuu akiwa amekaa hivi, akirukuu, paji lake la uso linaangalia katika nini, paji la uso linakuwa linaangalia katika magoti mawili. Hapo umeelewa? Rudia tena. Thumma yanhani, kisha anainama, lirukuihi, kwa ajili ya kufanyaje? Hali ya kuwa amekaa mkao wa nani? Wa mbwa. Anakwenda kurukuu kwa kuinama, bihaithu, kwa namna ambayo tuhadhi, anaelekeza jabhatu, tuhadhi jabhatu, anaelekeza nini? Uso wake unaelekea makudama rukbatai, mbele ya nini? Huo mkao haufai. Wal akmalu, lakini ilokuwa kamilika zaidi, ilokamili zaidi, antuhadhi maudhia sujudihi, ni mtu kuelekea sehemu anapofanyaje, anaposujudu, akiwa anaswali kwa kufanyaje, kwa kukaa. Wa in ajaza anil qu'udi, na mtu akishindwa kukaa, swalla lijambihi al-ayman, ataswali kwa ubavu wake wa kulia. Fa in ajaza, na akishindwa kuswali kwa ubavu wa kulia, famustalqiyan, basi ataswali nini? Chali, yani kwa usogo. Istalqa, amelala kwa usogo, kwa uchogo. Wallahu a'lam. Malizia hiyo alafu itakuwa arabi. Walilqadiri naflu qa'idan, lamul milki kabisa hiyo. Walilqadiri naflu qa'idan, na ana uwezo na inafaa na imejuzu kuswali sunna kwa kukaa kwa yule anayeweza kusimama. Sina matatizo yoyote yale, nimetaka kuswali sunna hali ya kufanyaje? Ya kukaa, inafaa. Walilqadiri, hana matatizo, yafaa kuswali sunna kwa kufanyaje? Kwa kukaa. Sasa ukiingia katika Mughnil Muhtaj, Sharhul Minhaj, anaeleza kwa sababu gani swala za sunna ni nyingi. Anasema swala za sunna ni nyingi, basi ili zimpe mtu wepesi kuzipata swala za sunna, kumewekwa makusudi kuwekwa nini? Kukaa katika swala za sunna, ili mtu aweze kuzipata swala za sunna zote. Sawa, iko katika Sharh Mughni al-Muhtaj, na hapo kuna maelezo mengi sana wakati tunatizama. Wakadha mutajan, na hivyo hivyo pia yafaa kwa yule anayeweza kusimama akawa anaswali sunna kwa kulala kwa ubavu wa kulia, fil asahi, katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kesho tutaendelea na arabiu, nguzo ya nne, na hapo leo ndo tutapokoma. Mwenyezi Mungu atupe ilmu na atuzidishie na fahamu. Sasa hapa tumefaidi, tumepata istifadha, lakini pia tumehifadhi muda wetu, lakini pia tumetumia maarifa yetu vizuri, kwamba sisi alhamdulillah tumeingia darasani, tumesoma kwamba haya ni yana thamani kuliko yale. Sisi tumeingia darasani na tumesoma kwamba haya yana thamani kuliko yale. Sasa hapa tumetumia kidogo kidogo, tutakuwa tumetumia fahamu zetu na elimu zetu sawa sawa. Imamu Isa atatulia Fatiha. Baada ya Fatiha yake tunasoma Rabbana mfano. Mwenyezi Mungu atupe elimu na fahamu.